Uhasama kati ya Iran na Marekani, moja sababu ni mateka wa mwaka 1979. Ilikuwa Jumapili Novemba 4 mwaka 1979, maelfu ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Tehran walipovamia ubalozi wa Marekani na kuwateka wafanyakazi wake zaidi ya 50 waliokuwemo katika ubalozi huo. Uhasama kati ya Marekani na Iran, moja sababu ni kitendo cha dharau kwa dola kubwa ulimwenguni, wanadiplomasia wake kutekwa na kuzuiliwa kwa muda wa zaidi ya siku 400. Kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Tehran kulifuatiwa na hali ya vuta ni kuvute iliyokuwepo nchini Iran kwa muda wa miaka miwili. Majira ya asubuhi, wanafunzi walianza kusogelea jengo la ubalozi wa Marekani mmoja baada ya mwingine katika barabara ya Telegani kunakopatikana ubalozi wa Marekani mjini Tehran. Waandamanaji walijaribu kuparamia ukuta. Wanajeshi wa Marekani waliokuwa wakilinda usalama waliwazuia bila ya kutumia silaha. Licha ya mvutano mkubwa uliotokea, hakuna aliyejeruhiwa. Mvutano huo ulichukua muda wa masaa zaidi ya mawili. Mwishowe waandamanaji walifaulu kuingia katika ubalozi na kuwateka wanadiplomasia zaidi ya 50, huku wengine wakifanikiwa kutoroka. Nini hasa kilichosababisha ubalozi huo kuvamiwa? Waandamanaji waliomba kurejeshwa kwa Shah Mohammed Reza Pahlavi ambaye alipewa hifadhi nchini Marekani baada ya kuondolewa madarakani nchini Iran. Januari 20 mwaka 1981, mzozo wa mateka wa Marekani nchini Iran ulimalizika kwa kuachwa huru kwa mateka wote 52 ambao walikuwa wameshikiliwa kwa muda wa siku 444. Ni kipi kilichowakinaisha wanafunzi kuacha huru mateka wao? Marekani ilikubali kuzungumza na watekaji. Subscribe chaneli yetu Kyata Online uwe wa kwanza kupata majibu sahihi katika video yetu ijayo.